Mmoja aitwaye Mwidadi Hamisi, mkazi wa Bomba Mbili katika manispaa ya Songea, mwanawe Mula Hamisi mwenye umri wa miaka 4 na kisha kujinyonga yeye mwenyewe kwa kamba na kuacha ujumbe unaoeleza kuwa amechukua hatua hiyo baada ya kukasirishwa na kitendo cha mama wa mtoto huyo kuamua kuolewa na mtu mwingine licha ya kumkataza kufanya hivyo.
Anatuhumiwa kumnyonga mkoani Ruvuma.
Kijana huyo amejinyonga leo majira ya saa 4:30 asubuhi katika pori la msitu wa Chandamali uliopo mjini Songea, na ameacha barua yenye namba za simu za wazazi wake na inayoelekeza kuwa yeye ni mzaliwa wa Newala mkoani Mtwara. Mwandishi wetu Gerson Msigwa amefuatilia tukio hilo na anaripoti kutoka eneo la tukio.
Kijana Mwidadi Hamisi pamoja na mwanaye mdogo wa chini ya miaka 5 limevuta hisia za mamia ya wakazi wa manispaa ya Songea ambao wamekuja katika msitu huu wa Chandamali wakitaka kujionea wenyewe kama habari walizozipata za mtu jasiri aliyeamua kujitoa uhai yeye mwenyewe, lakini kabla yake akianza kumtoa uhai mwanaye ambaye ana umri wa chini ya miaka 5. Mambo mengi yanaelezwa kuhusiana na kifo hiki, lakini mojawapo ni kwamba ugomvi wa kimapenzi kati yake na mke aliyezaa naye kijana huyu ndio uliosababisha haya. Utata mwingi, watu wanajiuliza maswali, kama hatua ni hiyo, kama hasira ni hizo, kwa nini isingekuwa ajitoe uhai yeye mwenyewe akamwacha mtoto aendelee kufurahia maisha ya duniani?
Kuna ugomvi kati ya yeye marehemu na mke wake bi mkubwa. Mpaka juzi ampiga simu na bi mkubwa wake kwamba ampata bwana mwingine anataka kuolewa. Kwa tukio hilo yeye ndio ambalo kwamba limemfanya kwamba ndio achukua hatua hii.
Sasa huyu jamaa aliposikia tu yule jamaa tena mgoni wake anataka kuoa tena mke wake wa ndoa hiyo, ndio akaamua kujinyonga hivi.
Yaani nimeguswa ni vibaya sana, majonzi makubwa sana kwa huyu mtoto ambaye amenyongwa, hana hatia yoyote ile. Nasikitishwa sana.
Katika barua aliyoiacha marehemu Mwidadi Hamisi anaeleza mambo kadha, lakini moja kubwa ni maudhi anayopata kutoka kwa mke aliyezaa naye mtoto Mura ambaye kamnyonga, kwamba mke wake huyo ameamua kwenda kuishi na mume mwingine aliyemtambulisha kwa jina la Julius Tupac, ambaye anadai amekuwa akieneza maneno ya kashfa dhidi yake na yanayomdhalilisha.
Kwa sababu umejinyonga wewe, umenyonga mtoto. Tatizo bado litakuwa pale pale, na kama kuna mtu mwingine anapenda kuiga, naomba aache. Sio swala zuri kuiga katika jamii.
Na pengine kusema kama kuna jambo lolote linahitaji subira kwa wakati wowote katika umri wowote ule, pengine marehemu angekuwa na subira, na kwa waliobaki basi wawe na subira.
Wakati hayo yakiendelea, baadhi ya wananchi wa hapa katika manispaa ya Songea wanaeleza tukio hili kama moja ya matukio ya kinyama kabisa yaliyopata kutokea na tukio ambalo halipaswi kuigwa na mtu yeyote, kwa kuwa limehusisha mauaji ya mtu aliyekuwa na tatizo na sababu za kujiua, lakini akisababisha kifo kwa mtu ambaye hajui kinachoendelea duniani na hana kosa lolote kuhusiana na ugomvi uliotokea kati yake na mama yake. Gerson Msigwa, TBC1, Songea.